Baada ya kuona tukio la wale watu wanaodaiwa kuwa magaidi wakikata mwanadamu kichwa, tendo la kinyama, nilitengeneza video kutaka kuondoa ile video ambayo nilikuwa nimepewa taarifa ambazo zinaweza zisiwe sahihi, au nilidhani zinaweza zisiwe sahihi kwa sababu sitaki kuonekana kusingizia watu. Lakini nikaamua kulala nijipe muda kabla ya kuiondoa. Nilipoamka asubuhi nikawa nimeirudia tena ile video, japo ni video ambayo ni ya mambo ya kinyama, nisingependa kutaka kuiangalia mara ya pili. Nikaona yule victim hamove, hatikisi kichwa, hatoi sauti wala nini. Nikajiuliza, na nataka kila mmoja ajiulize, je, ile ni maiti walioiokota kutoka hospitalini isiyo na mwenyewe? Kitu kilichonifanya nione kwamba hili ni igizo la kuigiza, tukio la kuigiza, ni maneno wanayosema na wanayemtajataja. Wanataja uchaguzi, wanataja Magufuli, halafu inaonekana kama maneno wanayosema ni kutaka kuaminisha watu kitu. Mimi analysis yangu ni kwamba kama hili tukio ni la kweli, yatatokea mengi ya aina hiyo ambayo ni random na hayafanani. Lakini kama ni tukio la uongo la kutunga, watadhani limetosha na hautaona tena jingine la aina hiyo. Let's wait and see. Na ile video sitaitoa.